Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Nina kila sababu tena ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema ambayo Mungu ameifanya kwa ajili yetu sisi sote ili kuendelea kulitukuza jina lake takatifu. Ni siku mpya, ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu sisi sote. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kupitia madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV, na ninaitwa Mwalimu Renald Mlawi ambaye nitakayekuwa pamoja nawe katika siku hii ya leo kuweza tena kukuongoza katika kile ambacho Mungu amekusudia uweze kukipokea ukiwa mahali popote pale ambapo ulipo. Nikuombe mtoto wa Mungu naye nisikiliza, fungua moyo wako ili niseme na wewe kwa dakika hizi chache kabisa. Usiondoke mahali ambapo ulipo wala usifungue kitu kingine. Unaweza kusikiliza kwa dakika hizi chache, na kile ambacho Mungu atakachosema na wewe kinaweza kikabadilisha kabisa maisha yako na kupokea kile ambacho yeye amekusudia uweze kupokea. Jambo muhimu sana la kukumbuka katika maisha ya kwako ni kwamba neno la Mungu limebeba hatima ya kwako. Mungu anaposema na wewe hauwezi ukabaki kuwa kama jinsi ambavyo ulivyokuwa, ikiwa ya kuwa umeamini na kufungua moyo wako. Na kukaribisha kwa moyo unyenyekevu kabisa, ninaomba ufungue moyo wako tena kwa bidii, lakini pia ibada hii unapomaliza unaweza ukashare na watu wengine kadha wa kadha na kuambia kwamba hii ni Command Your Day ya Chomoza na Clouds TV, ambapo leo hii tunaendelea tena kujifunza neno la Mungu linalokuongoza kuisemesha siku yako, kuiambia siku yako juu ya kile ambacho umekusudia kiweze kuwa. Neno la Mungu katika siku ya leo, ninaomba ufungue na mimi kitabu kile cha Isaya ile sura ya 43 ule mstari wa 18 na wa 19. Lakini leo hii kwa sababu ya dakika nilizo nazo nitazungumza juu ya mstari wa 18, lakini pia nitakuja kumalizia kipindi kinachokuja mstari wa 19. Kile kitabu cha Isaya sura ile ya 18 mstari ule wa 43 mstari ule wa 10, sura ile ya 43 mstari ule wa 18. Isaya 43 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka, je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Nataka nizungumze na wewe mambo machache sana katika siku ya leo ambayo Mungu amenipa kuweza kuisemesha siku yako kupitia neno lake, pamoja na wewe ambaye unayeungana pamoja na mimi leo hii. Ninalo neno ambalo linalosema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Katika siku hii ya leo ya kuisemesha siku yako, Mungu anakukumbusha usiyakumbuke mambo ya kwanza, ndiyo usiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini? Ni kwa sababu moja ya kitu muhimu sana ambacho kimewagharimu watu wengi bila wao kujua ni kwamba wengi wanafikiri ya kwamba kushikilia zamani zilizopita inaweza ikawa ahueni kwao, na wakati mwingine inawezekana wengine tumefungwa kwenye zamani zilizopita, aidha za furaha au za huzuni. Na kile ambacho nachoweza kuzungumza na wewe ni nini? Kile ambacho Mungu alichokuwa anazungumza na mimi hapa ni kwambie kwamba kesho ina umuhimu kuliko jana iliyopita. Kesho ina umuhimu kuliko jana iliyopita. Ikiwa ya kwamba unahitaji kuona mabadiliko na mambo makubwa yakitokea kwenye maisha ya kwako, jitahidi kutobweteka na jana iliyopita, kubweteka na siku zilizopita, au kufungwa na historia ya jambo lililokwisha kupita. Unajua, wakati wowote shetani alio nao katika chini ya jua, mara nyingi sana amekuwa anatumia hii silaha. Kuna watu wengine mmeshindwa kumove kwa sababu mmeshikiliwa na jana iliyopita. Na hata sasa hivi ninapozungumza na wewe, hii ni asubuhi, inawezekana ninapozungumza juu ya jana, inawezekana ni jambo lililotendeka usiku wa kuamkia leo. Unajua kwamba siku ya jana niliyoimaliza ilikuwa ya huzuni, ilikuwa ya machozi, Ilikuwa ya mahangaiko huku ndani, haikunipa mimi kutulia. Ndani yangu nilijikuta ya kwamba nimeumizwa sana. Lile jambo ambalo nalotaka kukuambia katika siku ya leo, sijui ya kwamba nazungumza na nani, lakini iambie nafsi yako ya kwamba nimeamua leo hii kuendelea mbele, wala sio kurudi nyuma. Mungu hata siku moja hajawahi kushughulika na mambo yaliyopita. Mungu huwa anashughulika na kile kinachoitwa kusudi, na kusudi huwa linatafsiri mambo yanayokuja. Kusudi halijawahi kutafsiri mambo yaliyopita. Mimi nataka nikuambie jambo hili moja. Inawezekana haujajibiwa kimaombi, si kwa sababu hakuna upako. Inawezekana haujajibiwa yale ambayo umeyahitaji kwa muda mrefu, si kwa sababu haukuomba, si kwa sababu hukutoa sadaka, ni kwa sababu umeng'ang'ania kifungo cha mambo yaliyopita. Mungu anasema kwa kinywa cha nabii Isaya, msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Unajua, wakati mwingine kuna mtu ameendelea kuishi maisha ya kukariri, lakini ikiwa ya kwamba Mungu anataka kufanya leo hii jambo jingine kabisa, na hapa ili linaweza likakukosti kwa sababu Mungu anahitaji uanze kuangalia upya. Haijalishi jana ilikuwa ya faida au ya hasara, lakini nitaitazamia leo na kesho kama sehemu mojawapo nyingine ambayo Mungu anayonipa ili niweze kulipitia kusudi lake ambalo yeye amelikusudia niweze kuwa. Ukijisemesha kwa namna hiyo, ukifikiri kwa namna hiyo, kuna mahali na kiwango kikubwa ambacho utakachokiendea. Kuna watu wengi inawezekana haujapata mwenzi mpaka sasa hivi kwa sababu bado umemshikilia ex wako. Unajua kabisa yani, aliniumiza sana. Na unadiriki kufika mahali unasema ya kwamba wanaume wote mi naona ni sawa, au wanawake wote naona mimi ni sawa. Umesahau ya kwamba wanawake wote na mama yako ni mwanamke. Umesahau ya kwamba wanaume wote na baba yako ni mwanaume. Ukafika mahali ukajikuta ya kwamba umebadilishwa kwa sababu ya jana iliyopita. Leo hii Mungu anasema na wewe, kuna jambo anataka alifanye, kuna kitu anataka kitokee kwenye maisha yako. Usikubali kufungwa na jana iliyopita. Usikubali kufungwa na jana iliyopitwa. Ikiwa ya kwamba kuna mahali unahitaji uweze kwenda, kuna kiwango unahitaji uweze kukifikia, kuna maisha mengine ambayo unahitaji kuweza kuwa nayo. Mtu mwenye maono huwa haridhiki na hali iliyotokea jana, hata kama ni ya kufanikiwa, bado kuna kitu anakuwa anakitafuta. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuiamsha siku yako na kukwambia leo hii, unaweza kuiambia leo hii ya kwamba sitafungwa na mambo yaliyopita jana, bali ninaangalia yale ambayo Mungu ameniwekea kama kusudi lake ili niweze kufaulu katika maisha ya kwangu. Ninaomba niombe pamoja na wewe mahali popote pale ambapo ulipo. Umeshindwa kusamehe, umeshindwa kuachilia, umefika mahali umeendelea kushikiliwa hapo. Nilikuwa nawaambia watu mahali fulani ya kwamba imagine umemng'ang'ania mtu ambaye ana kilo 100 ananing'inia kwenye moyo wako. Kwa nini asikuue? Atakuwa. Na ungelikuwa unajua ya kwamba haujawahi kupunguza kitu chochote wala kuongeza kitu chochote kwa yule mtu ambaye umeamua kumshikilia ndani yako, ungeamua kubadilika sasa hivi. Na neno hili limekuja kwako kwa wakati maalum ili libadilishe leo yako na liweze kukutengenezea kesho iliyo njema katika jina la Yesu. Hebu weka mkono wako kifuani namna hii, sema: E Bwana Mungu wangu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neema ya kusikia neno hili la Isaya sura ya 43 mstari wa 18. Ninakusihi na ninakuomba unipe neema ya kusamehe, unipe neema ya kuachilia, unipe neema ya kuachilia mambo ya zamani na kuyachilia yale ambayo yaliyopita ambayo nimeendelea kuyafikiri. Leo hii ninakuomba ndani ya ufahamu wangu uniondolee mambo yaliyopita, na leo hii e Bwana, ili niweze kuiandaa siku yangu ikawe njema sawasawa na makusudi yako. Katika jina la Yesu Kristo, ninaiombea siku yangu ya leo iwe siku ya baraka, iwe siku ya neema. Chochote kilichozuiliwa na mambo ya zamani na mambo yaliyopita kikaachiliwe kuanzia sasa na kikapate kutokea kwangu. Kuanzia sasa ninakemea, ninasambaratisha, ninafuta, ninaachilia mambo yoyote yaliyopita yaliyoizuia leo yangu na kesho yangu katika jina la Yesu Kristo. Nimeamua leo hii Bwana, siyakumbuki mambo yaliyopita wala siyatafakari mambo ya zamani, kwa kuwa leo hii Bwana umesema nami na niko tayari kuliishi kusudi lako. Niko tayari kuendelea mbele Bwana na kutokufungwa na zamani zilizopita katika jina la Yesu Kristo. E Mungu, ninaomba unijalie na siku yangu ikawe heri. Nimeiambia siku yangu iwe ya baraka, iwe ya neema, iwe ya faida, iwe ya watu wema utakaonikutanisha nao katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana mtoto wa Mungu unayenisikiliza. Tumefikia tamati ya kipindi chetu hichi cha Command Your Day, na mimi Mwalimu Renald Mlawi kupitia madhabahu hii ya Chomoza ya Clouds TV. Ninakukaribisha sana, ni kila siku, ikiwa kwamba unahitaji kujifunza, unahitaji kuisemesha siku yako, hakika hautabaki kuwa kama jinsi ulivyokuwa ikiwa ya kwamba utazingatia. Mungu akubariki sana. Ikiwa ya kwamba unalo jambo unaitamani tuendelee kuomba pamoja, unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba 06 77 96 86 04. Ikiwa una WhatsApp tafadhali ni njia rahisi sana, lakini ikiwa pia hauna WhatsApp tafadhali unaweza ukawasiliana nami tu kwa message ya kawaida na nitakuwa na kujibu, na Mungu wa mbinguni ataendelea kukusaidia. Mungu akubariki sana, ninakutakia wakati mwema. Mimi naitwa Mwalimu Renald Mlawi. Shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.